Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara ya kwanza yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi amejitokeza na kumshambulia aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kulingana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye amezungumza akiwa kule eneo la Western, amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa Rigathi Gachagua hakuna mahali ambapo anaenda, kwani yeye tayari aliweza kung'olewa mamlakani kupitia kwenye bunge na vilevile kupitia kwa mahakama. Na kulingana na Musalia Mudavadi anasema kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuacha kulalamika kila wakati na badala yake anafaa kumpatia Rais William Ruto muda wa kuweza kutekeleza kazi yake kama ipasavyo. Kulingana na Musalia Mudavadi ambaye aliweza kujumuisha chama chake cha ANC na chama cha UDA, anasema kwamba Rigathi Gachagua hakuna vile ataweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani. Hebu tuweze kumsikiza tu Mheshimiwa Musalia Mudavadi akiweka wazi suala hili.
Kama wewe umekuwa impeached, hauwezi kushika kazi ya umma. You cannot have public office. Tunaelewana? Hata nyumba kumi hautapata. Kwa hivyo mnajua yule alikuwa governor kule Nairobi alipokuwa impeached hakusonga tena, si namna hiyo? Mnajua yule alipokuwa Kiambu alipokuwa impeached hakusonga tena, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka kama watu wa eneo hii mchukue sheria, muitafakari, muiangalie vizuri, kwa sababu hatutaki kupotoshwa na mtu ambaye anatembea na wala hataweza kuwa na nafasi ya kuwa na public office. Let us not waste our time. Let us move forward. Kwa hivyo, if somebody was mourning, he has finished the mourning. The mourning period is over. Kenya must move on. Kenya is not there to listen to you mourning every other day. We must move on and we must develop the country. And that is where President William